Miradi yote ya REA haina kulipa fidia. Kwa Bukoba mjini nawaambia, kwa sababu huu ndio mradi wetu wa kwanza wa aina hii. Huko kwingine wanajua miradi hii ya REA haina kulipa fidia. Ukitaka kulipa fidia, gharama zinakuwa kubwa, serikali inashindwa. Sasa Dr. Samia amepata pesa, ametupatia umeme unakuja kwetu wenyewe, alafu tunataka serikali ilipe fidia. Kwa hiyo tulikubaliana miradi ya REA isilipe fidia. Sisi tukae kwenye vikao vyetu, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, viongozi wetu wa chama ndio wawakilishi wa wananchi, tukae kwenye vikao vyetu, tufanye mikutano yetu mapema na haraka, tukubaliane na mkandarasi, pitisha laini hii, pitisha laini hapa, pitisha hapa. Hivi vile vidogo vidogo unaviondoa, kama alivyosema ijengodo mmeshegwa, yaani otero mmeshe wala ya umeme kwani umeme mlio mmeshe, alafu wao kukupe kimeshe na kukoza tukamsema iwe kimeshe na kukoza kana kwa nini mimi ndiye kimeshi ili nyemi ndiye kilo shaneyo. Tunawapima wakandarasi kwa kufanya kazi kwenu. Mkishindwa kudeliver kwa wakati, hamtafanya kazi nyingine za kupeleka umeme popote pale, na nyie mkiwemo na wengine. Tulisema juzi wakati tunasaini, tulisema na mkurugenzi anajua, kama tumekupa kazi unafanya, alafu unademadema, unachelewa kukamilisha kazi, hatukupi kazi nyingine. Tulisema juzi wakati tunasaini mikataba hii na nayarudia tena leo. Na katika hili hatuna msalie mtume, hatutaangaliana usoni. Kazi za wananchi zilizoagizwa kufanywa na sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan lazima zifanyike na zikamilike kwa wakati, kwa sababu wewe na mahela na anatoa. Mheshimiwa Dr. Samia pesa anatoa kwa wakati. Sisi tunapewa nafasi ya kwenda kusimamia kila sehemu.
Lakini kwa nguvu kubwa ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa kila dakika, kila saa, kila siku alikuwa anatukuja akisema haiwezekani wananchi ambao wako ndani ya manispaa ya Bukoba lakini hali yao inafanana kabisa na wa Muleba, wa Ngara, wa Kyerwa, wa Karagwe wasipate huduma ya umeme, haiwezekani. Kwa hiyo ni presha muda mrefu, na tunashukuru pamoja na timu ya wenzangu wa REA leo tumefanikisha hili jambo. Labda niseme kwa ufupi kwamba huu ni mradi ambao unalenga kupeleka umeme kwenye maeneo pembezoni mwa miji na miji, na mkoa wa Kagera kwa maana ya manispaa ya Bukoba imebahatika na mradi huu jumla kwa mkoa utapeleka maeneo 47. Katika maeneo 47, 26 yako ndani ya eneo la Bukoba. Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyosema dada Vera, hatuleti umeme kwa ajili tu ya kukata migomba na kusimika nguzo. Tunaleta umeme ili tuboreshe maisha ya wananchi wenzetu kwa maeneo husika. Kwa hiyo rai yangu moja, kwanza tumpe ushirikiano mkandarasi katika kufanya kazi yake. Atapita kwenye mgomba, atapita kwenye ndizi, atapita kwenye mwembe. Tuwe naye karibu ili aweze kuifanya hii kazi kwa muda mfupi na kwa urahisi zaidi.
Lakini mimi pia nilikuwa nikipata malalamiko kwa wananchi, na mimi nilikuwa mstari wa mbele kumsumbua mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge akawa ananiambia, kijana, huwe na subira. Juzi amenipigia simu akaniambia, sasa kwa kuthibitishia tarehe 28 tunakuja kata ya Ijuganyondo kuzindua mradi mpya, na leo hii nyinyi wenyewe mnashuhudia, leo hii mradi huu umezinduliwa kata ya Ijuganyondo, na wananchi wote ambao wana uwezo wa kulipa kile kipato, mradi umeanza, twende tukalipie tuweze kupata umeme huu.
Mimi jina langu ni Ajiripina Tadeo Kengonzi. Nashukuru sana Mama Samia amefanya la maana kwa kweli. Nashukuru na warafiki zangu wawawekea kaka umeme. Nashukuru sana, nashukuru sana mno. Watoto wangu wanasoma, wajukuu. Nashukuru sana kwa kweli.